Basi kipepeo pepea, ila jua umenionea, naruhusu maneno onge, ila barua yangu pokea. Kipepeo pepea, ila jua umenionea, naruhusu maneno onge, ila barua yangu pokea. Kipepeo, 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 kipepeo.
Mke wangu, sasa ni saa ngapi? Yaani asubuhi ndo narudi nyumbani. Na cha ajabu zaidi, nakupigia simu zangu unakata. Umelala wapi?
Nimechoka. Naomba nikapumzike.
Yaani mimi nakuuliza unaniambia umechoka? Are you serious? Mke wangu, hii ni ndoa. Kama hii ni ndoa inatakiwa uniheshimu mimi mumeo. Si ungenipa taarifa kwamba sasa nyumbani na kazi nyingi, mimi ningekuelewa tu. Kwani kungekuwa na shida au? Sasa ukazima kabisa simu. Sasa unapotoka bila kuniaga, hivi unafikiri unatengeneza kitu gani hapa?
Mimi ndo naitafuta humu ndani. Kuna kazi yote unafanya humu ndani? Mimi si ndo natafuta. Mimi ndo najua nitafuta namna gani ili nipate hela. Kwa hiyo wewe usinipangie mbu, nakuomba tafadhali. Unaweza kunipisha nikalala.
Katika hii dunia mimi nakupenda wewe peke yako. Na mimi nikikuona ni mwanangu, yani nachanganyikiwa. Roho yangu inakimbia kama inakimbizwa. Unaelewa? Yaani wewe isha peke yako, yani wewe unadunda kwenye moyo wangu peke yako. Tena wewe mduanzi unayesema si unampenda nini na nini. Achana naye. Kumbe faida yote njoo kwetu sisi uone tunavyokupambiza hivi. Mama la mama. Mkubali basi niwe wako. Uwe wangu, tuishi kwa pamoja. Sasa nini?
Umeniita hapa kuniambia ujinga wako?
Ah, ujinga gani kazi mimi nakwambia kwamba mimi nakupenda.
Umeniita hapa kuja kuniambia upuzi wako?
Kwa hiyo kumpenda mtu ni ujinga, uongo?
Wewe unajua kwamba nina mpenzi wangu au?
Sasa mpenzi wako unanifananisha na mimi?
Baba wewe, nina wangu. Ninampenda. Tusiingiliane kabisa.
Naweza nikatumia na Kiingereza nikakwambia I love you so much. And my love. Shachanganyikiwa na penzi lako mama. Baki na mimi.
Kwanza kaa mbali na maisha yangu.
Takupata tu mwanangu, afu utaruka wala nini?
Mimi naomba unisamehe kilichotokea muda ule.
Ila nilifanya ni kwa upendo tu, sio kwa ubaya. Unajua mimi nakupenda sana. Sasa kuna sometimes nakuwa najisikia vibaya.
The way unavyonifanyia. Kwa hiyo kuna muda ambao najisikia vibaya kulingana na matendo yako. Mimi nakupenda sana kihalisia. Kwa hiyo kuna muda mwingine nikifanya hivyo nafanya kwa ajili ya upendo tu.
Haina shida. Poa.
Ina maana yeye hajanikosea, mbona niombe msamaha? Au mimi ndo mwenye makosa peke yangu?
Wewe.
Okay, nashukuru mke wangu.
Haya.
Nasia, najua nakupenda sana mpenzi wangu. Hakuna mwanamke ninayempenda kama wewe, kwa sababu hata kama nikiwa sehemu nyingine, asilimia kubwa nakuwaza ni wewe tu peke yako. Nasia, nakupenda
Nakupenda pia.
kweli. Wewe ni mwanamke wa maisha yangu kabisa. Haki ya Mungu, sije kukuacha.
Unajua vile? Yaani kuna kijana ananisumbua hata simuelewi yani. Amekuwa king'ang'a, yaani kiasi ya kwamba hadi ananiboa yani.
Anakusumbuaje yani?
Kama unavyoelewa wanaume tabia zao zilivyo. Lakini yani wewe upo tofauti sana.
Ah, mpenzi wangu, tambua hiyo ni kawaida kwa mwanamke kama wewe. Na mwanamke mzuri kama wewe lazima tu wanaume wengi watakuwa na kusimamisha, kila mmoja atakuwa anakuambia maneno anayotaka yeye. Kwa hiyo usiwe na hasira, natakiwa uone kama kawaida tu. Kikubwa ni kuwa tu na msimamo. Kama kweli unanipenda mimi, utaendelea kunipenda na utaachana nao wote wanaokusimamisha ovyo ovyo. Kwa hiyo usiwaze.
Sawa, nimekuelewa.
Baby, unajua natamani hata siku moja kwanza tutoke out tukaenjoy huko nje. Au unaonaje? Maana muda wote naona tu ni kama ni ndani ndani tu.
Nitafurahi. Maana siku ambayo ulinitoa out hivi ni lini? Alafu nishaandika. Siku ambayo ulinitoa out ikapaka siku ya birthday yangu.
Okay. Basi sawa, naomba usikumbuke hayo ya nyuma. Tugange yajayo. Nasema hivi.
Mbona kama hauko sawa? Una shida gani rafiki yangu? Hizo. Mbona hivyo? Kuna nini?
Kwani vitu vingi vinanichanganya sana mwanangu.
Vitu gani tena?
Unajua kuna mwanamke mmoja mwanangu na mind sana mwanangu, anamuelewa. Siwezi amini rafiki yangu mwanangu. Yule demu anatembea na malaya mmoja hivi mwanangu, ametembea na wanawake karibia wewe amechakaza kijiji mwanangu. Roho inaniuma sana. Roho inaniuma kinoma mwanangu. Kwa kufikiria ni wanawake, yani wanawake mpaka waje watambue mwanaume wa kweli anayempenda. Ngumu sana mwanangu, ngumu sana.
Kwa kuna kitu unanichanganya ujue. Maana ni mara nyingi nimekuwa nikikushauri sana kwamba umri wako sasa unaruhusu wewe kuwa na mpenzi. Lakini sasa nilitegemea Labda pengine umemwambia mambo mazuri, basi umepata mtu ambaye tayari anaeleweka. Ananiambia tena ni mtu wa watu wengi na kuaje. Si ndio hivyo?
Ndio, ndio.
Lakini ukazungumza kwamba huyu mwanamke ni mzuri sana.
Kuliko unavyofikiria wewe.
Ni sawa. Lakini nataka nikushauri jambo kwamba si rahisi mwanamke mzuri kuwa single ama kuwa peke yake. Kwa hiyo mimi nataka nikushauri kwamba umekutana naye mara moja, lakini jaribu kumpa nafasi. Jaribu kumpa nafasi, kwa hiyo apate kukufikiria pia. Jaribu kumpa muda. Umemwambia sawa, lakini jaribu kumpa muda. Si rahisi mwanamke ukaongea naye siku moja na kukuelewa.
Sawa, najaribu kufikiria hilo. Lakini inaniumiza sana.
Safi ni aje? Fresh kama kawa.
Ndio vile vile.
Naona saa hizi umepoa. Tofauti na nilivyokuzoea vipi?
Maisha ndio yanafanya niwe hivi.
Live bwana. Ila bwana, mimi kuna demu ambaye nimetokea kumuelewa. Ndio. Kama unavyoelewa wanaume bwana, tunapenda sana vitu laini laini. Kwa hiyo mimi bwana kuna demu. Sasa shida inakuja ni kwamba wewe mwenyewe unanitambua na unanipata kwamba mimi nipoje kwa hao mademu, mimi ni mdhaifu. Sina nguvu ya kusema eti nimfuate nikamueleze. Nimekuja kwako bwana unisaidie.
Sasa hapo kuna kitu sijakuelewa. Yaani nikusaidie kivipi yani? Nikusaidie kumuita au nikusaidie kinamna namna gani?
Sio kumuita Jofu. Yaani wewe hapo usichokielewa ni kipi hapo? Hali ya kuwa wewe unajua kwamba mimi ni muoga kumwambia mwanamke kuwa nampenda na nimekuambia kwamba mimi namuelewa.
Sawa bwana. Kwa kuwa wewe ni rafiki yangu na nitafanya kwa ajili yako, kwa ajili hiyo, kwa sababu wewe ni rafiki yangu.
Hapo ndio utakuwa umegonga mwanangu. Naelewa tena.
Naelewa tena. Lakini ndio mwenyewe ni yupi?
Wewe Jofu. Chombo chenyewe ndio hiki.
Ndio huyu?
Ndio huyo hapo.
Jambo zuri kama kutoa. Ila sema nini, nisizunguke sana wala nisichambe sana maneno. Mimi nimetokea kuelewa kinoma noma yani. Yaani kindaki ndaki. Yaani hapa ninavyokuona, naona kama nimeona bonge la malaika walai nakwambia. Yaani hapa naona kama nimesimama na malaika, niko peponi, niko peke yangu mimi. Ah, wewe ah.
Bwana, siwezi kunichekesha, ongea kilichokuleta.
Hivyo mimi nimetokea kweli, ah, siongee sana. Acha namba hapo basi. Unaitwa nani bi?
Naitwa nao.
Ah, mashallah, majina zuri sana mtoto kaka. Poa basi tuwasiliane. Udadeki. Muda amemuelewa, afu nimetokea kumuelewa mimi mwenyewe pia. Sema ina noma, nitajua jinsi gani ya kumchezesha. Kwa naenda kumwambia nimempanga kila kitu nimemaliza, kumbe nimempanga kivyangu.
Mwanangu shwari.
Tayari nishampanga kama unavyonijua mnyama
Oe.
Mapigo yale yale.
Hapo umetisha mwanangu.
Yaani hapa kilichobaki ni swala la wewe kumfuata, utajua jinsi gani mtu atakavyoongea naye. Ila mimi nishamwambia kila kitu kwamba mume wangu ametokea kukuelewa, jana amekupenda. Kanambia haina saa, haina shida. Yeye anifuate mwenyewe aje aniambie ndio jue je ananipenda kweli. Kwa hapa wewe kazi kwako. Kwenda kumfuata ili awe na uhakika kwamba unampenda kweli.
Unajua siamini. Kwa tayari wewe umeshasave kila kitu.
Ndio inabidi uamini.
Kwa pale chombo changu.
Chako tamba nacho mtaani.
Oe, hapo umetisha mwanangu.
Haina noma.
Oe. Nitakuandalia zawadi mwanangu. Yaani hapo.
Ndio vile vile.
Oe. Basi twende mwanangu.
Haina noma tazama.
Wakati leo weekend.
Naenda kazini.
Ya, ni sawa, lakini nikikuangalia kwa muonekano wako ulivyovaa, mimi nadhani sio sawa mke wangu.
Umeshaanza. Mimi nafaa tu ungwana kuja ukuaga hapa nitoke. Ushaanza kunikagua sijui nguo. Nguo zina ubaya gani wakati nguo nzuri tu hizi?
Okay, anyway. Lakini nadhani unajua kwamba tangia jana mimi sijala chochote. Nitegemea unapoamka utaniandalia kifungua kinywa alafu ndo uondoke huko unapoenda.
Sawa, isiwe kesi. Mimi nina hela hapa. Una muda, chukua na nili kikapu hapo, uenda sokoni ukanunue nani mazaga uje upike. Au ukiona kama utachelewa basi unaweza ukaenda hapo restaurant ukala. Naenda.
Vipi wewe nani?
Mimi mdogo wake Kenneth.
Hivi yani sielewa. Mbona Kenneth hajanipa taarifa kwamba unakuja?
Mimi sijui, mimi mdogo wake.
Hem, sikia. Leo niko kwenye mji mbaya. Mimi kakako hajanipa taarifa yoyote kwamba hapa kuna mgeni nitapokea. Kwa hiyo cha kufanya, chukua begi lako. Nenda, kama ni nyumbani umetoka, nenda. Safari njema. Yakuja.
Sasa shemeji anasema nini?
Jitambulishe basi.
Vipi kuhusu nini? Hivyo umenipa taarifa kwamba mdogo wako atakuja muda?
Jamani. Sasa ndo mfukuze.
Sasa mimi nimekuleta ukae wewe hapa, sio na wewe na familia yako.
Mke wangu, mbona mambo yanazungumzika haya?
Yanazungumzika kuhusu nini? Yaani kwanza umeniuzi, umenikela. Yaani ningekuwa naweza kukupiga ningekupiga wewe.
Mke wangu, sasa ndo mfukuze.
Sitaki kusikia chochote. Mimi nilikuleta hapa nyumbani wewe na sio ukaniletee familia yako nikae nao hapa.
Kumbuka mdogo, ni hapa damu yangu mke wangu hii, damu yangu hii.
Damu yako, kama unaona damu yako ni muhimu sana, mfuate. Ile mambo tu sio mangi. Usiongee, usiongeze neno lolote. Mfuate mdogo wako. Nasubiri nini? Mfuate mdogo wako.
Samahani.
Nakuleta wewe hapo unaniletea ndugu zako. Na kichaa. Mimi nilishe familia yako nikulishe na wewe.
Oh,
Odi.
umenishtua. Karibu.
Asante. Mambo mzima?
Poa. Mzima. Unatoka?
Unajua tena leo weekend, kwa lazima nitoke.
Na shemeji?
Ndio.
Sio kupendeza huko. Umenoga hatari.
Eti? Asante shoga yangu.
Ama kweli. Wengine sio mkaenjoy.
Mimi nakufuata wewe tuongozane. Wewe jiandae tu hapo tutoke.
Tena. Tena.
Eh, nini sasa?
Mimi nina kazi nyingi za kufanya hapa nyumbani. Tena nyingi, sio za kumaliza leo wala kesho. Kwa hiyo wewe nenda tu. Nitaenda siku nyingine.
Hapo ndo nataka kuniboe. Hapa nimejiandaa na mbwembwe zote, nenda kumchukua shoga yangu tutoke. Unataka kumuona shemeji yako au?
Nitamuona siku nyingine. Japo na hamu ya kumuona lakini nitamuona siku nyingine. Ila nina kazi nyingi, japo leo ni weekend. Nisafishe ndani, yaani kila siku kazini. Sijapata hata muda wa kusafisha ndani.
Buchu una hatari wewe. Aya basi omba nitoe.
Shaanza tena kudeka.
Kwa tu kunitoa kwa hiyo unaona shida.
Ndio unavyopenda kudeka. Twende.
Odi. Odi.
Karibu. Vipi?
Safi safi.
Karibu.
Samahani kaka. Nahisi nimekosea nyumba hapa. Nyumba hizi zinanichanganya sana.
Kwani unaenda wapi?
Namtafuta mzee mmoja anaitwa Ngomari, ni mchungaji.
Ngomari?
Ngomari.
Ngomari hatumfahamu. Labda ulizia manyumba hapo mbele hapo.
Na wewe humjui?
Hatumjui Ngomari, umekosea nyumba.
Basi sawa. Haina shida basi, haina shida. Haina shida.
Basi poa, haina shida.
Haina shida, haina shida.
Karibu.
Kwa hiyo humjui?
Asubuhi.
Salama tu mume wangu. Umelala wapi jana usiku?
Nimelala hapo nje. Maana nimechelewa kurudi, niliporudi nimekuta mlango umefungwa. Nimegonga sana lakini sijafunguliwa mlango. Kwa hiyo nikaamua tu nijipumzishe pale nje.
Sawa, basi naomba unisamehe. Basi pumzika basi kuandalia kifungua kinywa.
Sawa.
Leo barua natuma, ujumbe nenda kwa kipepeo huyu, mwanzo mimi nilijituma, sikujua mshahara tunda biashara buyu, japo imeniuma, ila sina neno, basi nashukuru, mchunaji kashachuna, mimi nimebaki mifupa nawe upo huru. Nilikuonga moyo nikakupa na figo na pia muda wangu wote.
Mume wangu. Mume wangu.
Kipepeo, na imani ndoto yako imetimia sasa. Sijawahi kuwa mume bora kwenye maisha yako, na ndio maana hujawahi kuona utu wangu na kuthamini mapenzi yangu kwako. Nilitoa kila kitu kwa ajili yako, nilitoa muda wangu, Nikatoa pia thamani yangu na moyo wangu nikakukabidhi, lakini sijawahi kuyaona mapenzi yako katika maisha yangu. Hivyo nimeamua kuondoka nyumbani kwako na kwenda mbali, kwa sababu kwenye nyumba yako na kwenye maisha yako hakuna kitu ambacho kinanihusu. Nikutakie maisha mema Kipepeo.
Basi kipepeo pepea, ila jua umenionea, naruhusu maneno onge, ila barua yangu pokea. Kipepeo pepea, ila jua umenionea, naruhusu maneno onge, ila barua yangu pokea. Kipepeo.